Lakini sasa wametusomea, wamemaliza, wanamaliza mkutano, wanaondoka. Ina maana wanatufanya sisi wauni. Sasa mmetuita kuja kufanya nini? Tumekuja kubadilisha nini sisi? Ina maana hii hapa kwa kifupi haijatubadilisha sisi kama wanachama, sisi hatujabadilisha. Kwa hiyo tunaomba tuletee tena tubadilishe sisi wanachama, na hatujaridhika kwa sababu uendeshaji huu ni wa kiuni.
Kwa maana hiyo mkutano huu wa leo nyinyi kwenu mmeuita batili.
Huu hatujaridhika nao, na hivyo vilivyopitishwa sisi wanachama hatujavipitisha kwa sababu hatujapitisha hata kimoja. Tulikuwa tuulizwe, bwana, wanachama mmeridhika, lakini hatujaulizwa. Wametusomea, kutusomea wamesoma, lakini hajatuambia kama sisi tumeridhika navyo. Watakiwa tuulize sisi wanachama tujue kama tumeridhika au hatujaridhika. Lakini kwa kifupi hapo sisi hatujaridhika, wanachama wote hatujaridhika. Sisi tunamuomba mwenyekiti ajiuzuru tu, kwa sababu anatuendesha nani kiuni, uongozi wanaongoza kiuni, anaulizwa maswali analeta majibu sio. Kwa kifupi hatujaridhika na hizi kanuni zao hatujapitisha.
Na mnachokihitaji hivi sasa ni nini? Maana tayari leo imeshatamatika na watu wamepita na ajenda zile.
Zile ajenda ni za kwao viongozi, lakini kama wanachama zile ajenda sisi sio za kwetu, kwa sababu sisi hatujazipitisha. Kama hatujazipitisha na maana sio zetu, hizo ni za kwa wao.
Na mnachohitaji ni nini sasa?
Sisi tunahitaji zile ajenda walizozileta watakiwa tuulize, kama tumekubaliana nazo watuulize, lakini hawakutuuliza kama tumeridhika nazo au hatujaridhika nazo, kwa sababu kitu chochote unaweza kumsomea mtu ili sasa awe karidhika, lazima umuulize bwana, ite kipengele kama umeridhika nacho, kwa sababu kuna vipengele vingine sasa hatujaridhika navyo.
Kwa maana hiyo sasa kuelekea sasa kwenye kuifanya Simba iwe bora zaidi, nini haswa ambacho mnahitaji kifanyike kwa hivi sasa?
Ili Simba iwe bora lazima Mangungu aondoke madarakani ili Simba iwe bora. Lakini kwa sasa hivi hapa sisi tutaendelea kufungwa na Yanga, tutaendelea kila kitu tutaendelea kufanyia, Mangungu ataendelea kubaki madarakani kwa sababu yeye uongozi ushamshinda. Kwa kifupi, Mangungu uongozi wa Simba umeshamshinda, na Mangungu kwenye Simba anatumika tu, hana anachokifanya cha maana. Kaingia madarakani, ameingia madarakani, hamna anachokifanya cha maana, anatumika.
Bwana pole na
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Denis Pro.